Bwana Shadrack Juma Omondi.
Correct my names.
Tajaribu kuuliza maswali machache. Swali yangu ya kwanza, wakati kesi inaendelea hapa kotini against washtakiwa wao, kuna wakati yote umeketi kotini wakati kesi inaendelea?
Siku ya kwanza ambaye kesi ilianza, nafikiria kwamba nilikuwa ndani ya koti.
Ulikuwa ndani ya koti
Yes, siku ya kwanza.
Na
Is it the plea or the hearing?
hearing.
Okay.
The witness was present on.
Your Honor, counsel is answering for the witness. Maybe he can clear whether it was a hearing or plea time.
He has already responded, eh?
He has not put that evidence.
No, I do have evidence, and I'll still provide. Eh? We can mark it.
Maybe you can put that question.
We can mark it. I do not know for DMFI what number.
The photograph.
Yeah.
Is a what?
No, it is not a certified photograph.
We will produce certification, Your Honor, during our time.
Who took the photograph? Who took it?
We will produce
It was taken by our team, Your Honor. We can still produce that.
Okay.
But at least the witness has confirmed that he was in court during the first hearing date. The evidence that we have is that he was present on 26th of July.
Your Honor, the witness has not clarified whether it was during hearing or plea, and he has not even given a date.
20.
Counsel is testifying for the government. Maybe
Ulikuwa kotini siku yoyote kesi ikiendelea?
I remember the first day tulikuwa tumekuja several people from Eldoret.
Aha.
Na katika siku hiyo niliketi pale, nilikuja masaa kitu kama saa mwendo wa mchana mchana hivyo, nikakaa kidogo briefly, I can't remember.
Unaweza kumbuka tarehe? Oh.
Nikakuja nikakaa briefly na nikaenda nikarudi Eldoret.
Lakini umekuwa siku moja wakati kesi inaendelea.
I think it was the first day.
Okay. Asante. I do not intend to question him beyond there. We ni mzaliwa wa Eldoret?
Nimekaa Eldoret 33 years.
How many years?
33 years.
Ah, there it is. Kwa hii karatasi, just give it to him. Nimesikia kwa ushahidi wako umesema kwamba ilisemekana kwamba county government ilikuwa inalipia pesa.
County government?
Umesema kwa ushahidi wako kulikuwa na pesa ambazo county government ilikuwa inalipia kwa masomo.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa ushahidi wako?
No.
Kulikuwa na scholarship?
Kulingana na maandishi yao, lakini kulingana na ukweli tulikuwa nalipa.
Nataka unisomee hapo kama kuna kitu yote imeandikwa scholarship, eh? Si wewe unaweza kusoma hiyo?
I know, yes, there is nothing.
There's nothing, eh?
Yes.
Na umeconfirm kwa hii koti kwamba kabla hujalipa pesa mara ya kwanza ulienda KVDA
Yes.
na baadaye ukakuja kupata hizo advertisements.
Correct.
Lakini kwa advertisement, wakati ulienda KVDA ukapata Meshak alikueleza kwamba kulikuwa na scholarship.
No.
Na hiyo notice wakati unasoma kuna pahali yote imesema kuna scholarship?
There is no scholarship.
There's no scholarship.
Yes.
Okay. How old is your daughter?
My daughter is born the year 2002.
2002.
Yes.
So kwa sasa ako na miaka ngapi?
Sahi kwa takriban ako na miaka 23.
23.
Yes.
Je, kuna reason kwa nini yeye sio yeye ndio yuko hapa akitestify?
Kuna reason kwa sababu ya yeye kutokuwa hapa kutestify siku ya leo, kutestify katika hii mahakama ni ya kuwa kwamba wakati alipoingia katika hii program alidefer school for another one year. So dakika ya mwisho wakati tulipoamua rudi shule, tukaona kwamba tumemuumiza zaidi, na nikaona akawa kwamba this issue ni handle mimi mwenyewe, ambaye mimi mwenyewe ndio nilikuwa nimelipa pesa. Na ukimuhitaji hata leo ako ndani ya hii mahakama, but she is not a witness.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kesi ambayo umefile ya small claims, eh?
Correct.
Mshtakiwa watatu umemshtaki, si ndio?
Correct, yes.
Nataka kurudi kwa siku ambazo zile matarehe ambazo ulilipa pesa.
Yes.
Pesa ya kwanza ulilipa tarehe ngapi?
Tarehe 26, the year 20, the year 26th August of the year 2022.
Na ya pili?
4th October of the year 2022.
Wakati ulilipa mara ya kwanza, wacha nikusaidie.
Yes. Yes.
Election Kenya ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 2022.
Yes.
So wakati umelipa pesa, gavana alikuwa ni gavana wa sasa, si ndio?
Yes.
Tarehe 26.
Yes, correct. Yes.
What is the reason ambayo umempeleka yeye kotini kwa hiyo small claims?
Small Claims Court to me, because yeye ndiye founder wa hii program.
Yeye ndio founder hii program.
Yes.
Lakini pesa ulilipa wakati kuna gavana mwingine.
Correct.
Na ukalipa Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Correct.
Kwa nini ulichukua muda mrefu kabla hujalipa hiyo pesa?
I wanted tangible evidence kuonyesha kwamba the program is running. Yes. But I was not outside the timeline, time frame according to that letter.
Okay.
Yes.
Lakini interview ilifanyika mwezi gani?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Yes.
Na ikakuchukua miezi 5 kabla hujalipa pesa ama kabla kupata barua.
Yes. Yes.
Ni barua ulipata ndio ukalipia ama ni
Ni barua ndio nilipata ndio nikakuwa na thibitisho ya kuweza kwamba niweze kulipa.
Okay.
Yes.
Unajua mambo ya pathway studies. Kwa hiyo barua kuna mambo ya pathway studies.
I know.
You know.
Yes.
Did your daughter do pathway studies?
No.
Aha.
Yes, big no.
Hakufanya.
Hakufanya.
Oh, okay. Kwa nini hakufanya?
Kwa sababu hakuweza kuitwa, ambaye ni Meshack Rono ndiye alikuwa anaita wanafunzi waweze kuattend. Yes.
Okay. Wakati umeenda KVDA mara ya kwanza mwezi wa pili,
Yes.
ulikuwa unajua Meshack Rono?
Nilikuwa namjua mbeleni kidogo.
Eh? Ulikuwa unamjua mbeleni?
Nilikuwa namjua mbeleni kidogo, lakini tu eh?
Ulikuwa unamjua mbeleni?
Yes, nilikuwa namjua kidogo.
Okay.
Yes.
Kidogo.
Yes, sio vile. Najua kujua mtu, najua hata wewe nimekuona on the street.
Aha. So hamkuwa mmeongea kabla ya Aha.
Naweza sema nakujua. Tulikuwa tunasalimianaga kienda kwa ofisi, juu mimi ni am a permanent resident of Uasin Gishu County.
Aha.
Nikienda katika hizo ofisi tunasalimiana.
Aha. Ulikuwa na namba yake ya simu?
Namba sikuwa naye, lakini nilipata wakati tulipoingia katika hiyo
Ulichukua hii namba lini?
wakati ule first time wakati nilipomapproach.
Siku ya kwanza.
Yes.
Okay. Interview ni ya mwezi wa 3.
Correct.
Unaweza kuwa unajua wakati msichana yako alikuwa successful. Ilikuwa lini?
Yes, I think it was after kitu 2 weeks.
2 weeks.
Yes.
So tuseme bado ni mwezi wa 3.
Correct.
Ah, okay. Hizi pesa ambazo umesema umelipa Meshack 9,000, ulimlipa tarehe ngapi ama siku gani?
Nilimlipa before interview aitane.
Aha.
Yes.
So hiyo ni mwezi wa pili ama mwezi wa 3?
Mwezi wa pili hapo.
Okay.
Yes.
Kuna mikutano miwili ambayo umesema mmepatana na mshtakiwa watatu. Ya kwanza Power Place.
Yes.
Hujatupa tarehe lakini unasema ni mwezi wa 8 mwaka wa 2023.
I think si mwezi wa 8.
Sio mwezi wa 8.
Sio mwezi wa 8.
Ni mwezi gani?
I think mwezi wa 10.
Mwezi wa 10?
Kitu tarehe 17.
Mwezi wa 10 mwaka gani?
The year 2022.
2022.
Correct.
Hiyo ni baada ya election?
No.
Aha.
I can give you the correct date, I think so here.
Okay. Tupe tarehe, wacha nikupe time uangalie tarehe.
I think naweza kumbuka ilikuwa kitu mwezi wa 10 tarehe 17.
Mwaka gani?
The year 2023.
2023.
Correct.
Tarehe ngapi?
Tarehe 17 the year 2023.
Mwezi wa 10.
Yes.
Je, unajua ni siku gani alianza kesi kotini ama alishtakiwa?
I can't remember.
You can't remember.
Yes.
For your information, ameshtakiwa tarehe 17 mwezi wa 8 2023.
Yes. Bas, nimemiss the point hapo.
Manake umesema amekueleza kwamba amejua kwamba faili yake imeforwardiwa DCI, mpatie siku 3.
Yes.
So unaweza kuwa unajua hiyo tarehe kweli?
Ilikuwa, I think ilikuwa before, I think it was before ashikwe.
Ilikuwa before ashikwe.
Yes.
So haiwezi kuwa mwezi wa 10.
I think mwezi wa 8 hapo.
Mwezi wa 8.
Yes.
Okay, wacha nikupe benefit of doubt. Kwa hizi mikutano zote mlikuwa watu wangapi? Wacha niseme hii ya Power Place. Mlikuwa wazazi wangapi?
Tulikuwa wazazi wale walikuwa na represent wazazi wengine were about 10.
10.
Yes. But siku hiyo ya kwenda, wengine wao baada ya kusikia kwamba tunaenda kumeet our former governor, walikuja, we were about 17.
17.
Correct.
Unaweza kuwa unajua majina zao?
Some of them I know them.
Okay. Unaweza nipa majina?
Yes. Naweza kuambia mmoja.
Aha.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mesha, anaitwa Edward Kiptek.
Aha. Aha.
Kuna mwingine anaitwa Sali.
Sali nani?
Hiyo jina ya pili inanichanganya kidogo.
Aha. Endelea tusema majina zile unakumbuka.
Kuna mwingine anaitwa Kemboi. Jina ya tatu ni Bala.
Aha.
Kuna mwingine anaitwa Kosgei.
Aha.
Kuna mwingine anaitwa Eunice.
Eunice jina yake ya pili?
Eunice Mwalomet.
Ma?
Mwalomet.
Aha. Aha.
I think some of them wengine walikuwa students.
Okay.
Yes.
Kwa hao watu ambao mlipatana nao pamoja na gavana wa zamani wa Uasin Gishu, je, unajua kama wengine wao ni washahidi kwa hii kesi?
Yeah. Yes. Yes.
Aha.
Yes.
Na je, unajua kama washatoa ushahidi wao ama bado?
Kuna wawili ama watatu najua tayari washatoa ushahidi wao.
Washatoa ushahidi wao.
Yes.
Wale washatoa ushahidi ni nani na nani?
Mwenye ashatoa ushahidi ni huyo Sali.
Aha.
Kuna mwingine hapo sijakutajia anaitwa Saina.
Saina nani?
Jina ya pili sishiki vizuri.
Aha. Saina ashatoa ushahidi.
Yes, Saina. Yes.
Okay. Je, ushai itwa ama umeai attend county assembly wakati kulikuwa na complaint hii?
Wakati wa proceedings, my daughter attended.
Yes. Your daughter attended.
Correct.
Kuhusu hii kesi ya Finland.
Yes.
Okay. Wewe hukuenda?
Ile ad hoc committee.
Yes.
Yes, my daughter attended.
Your daughter attended.
Yes.
Na mambo ya task force umewahi enda kutoa ushahidi?
Task force, no.
Aha.
Yes.
Okay.
But we met several times with Mr. Barorot.
Okay.
Yes.
Umewahi kuparticipate wakati wowote kwa mambo ya hii kesi? Kwa demonstrations? Uasin Gishu?
Yes, I was. Yes.
Aha, mara ngapi?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Yes.
Okay. Hii barua ya msichana ambaye alipata ya cancellation.
Yes.
Unaweza kuwa unajua ilikuwa ya tarehe ngapi? Manake nimeona hapa haina tarehe. I'm referring to PMFI 71 171, eh?
Naweza kosa kukumbuka.
Unaweza kosa kukumbuka.
Yes.
Alipata kwa email yake?
Yes.
Aha, lakini email huwa iko na tarehe. Kuna uwezekano kwamba tarehe ilipotelea wapi? Manake naona tu inaonyesha saa 3:16 PM, ba haina tarehe.
Siwezi, hiyo siwezi eleza.
Huwezi eleza na huwezi jua kwa nini
Yes. Yes.
haina tarehe. Wakati uligundua kwamba hii program haiendelei, kuna wakati yote uliandika barua ili uweze kurudishiwa pesa? Uliandikia either trust ama county government?
Yes, kuna barua aliweza kuandika my daughter, na kuna some letters wakati tulipokuwa tuna demonstrate tuliweza kuandikia county government of Uasin Gishu, haswa our current governor, na tukaikopi kwa county commissioner.
Aha.
Yes.
Hiyo barua yote uko naye hapa?
I think niko naye.
Ah, uliweza kupatia hukupatiana.
Sijaipata, sikupatiana. Yes.
Okay. Umesema we ni mwanabiashara Eldoret, eh? Wa miaka ngapi?
Correct. Sasa niko katika biashara tangu wakati nilipotoka shule takriban miaka 27.
27.
Yes.
Je, unalipa ushuru?
I pay, yes.
You pay taxes.
Yes.
Okay, asante.
Yes.
Nitakuuliza maswali chache tu.
Yes.
Wakati hii program ilianza, nani ndiye alikuwa governor hiyo wakati?
Wakati program ilianza alikuwa Mr. Jackson Mandago.
Okay. Umesema ulipa Meshack Rono 9000 ya interview.
Yes.
Uliweza kumpa.
Yes, cash.
Unafahamu kama hiyo interview ilikuwa genuine?
I can't say so because naamini ya kwamba kama hiyo vitu ingekuwa genuine mtoto wangu angekuwa Kenya sahi.
Your Honor, I have an objection to the line of interview, of questioning really.
Yes.
What is, unless I will be allowed to cross the line again, either genuine or not, never arose.
Not on record, not on record.
I'm sure.
Hii pesa ambayo mlikuwa mnalipa kwa hiyo Uasin Gishu, umesema inaitwaje?
Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Okay. Nani aliwaelezea mlipe huko?
Meshack Rono.
Okay. Na pia umeulizwa kuhusu scholarship kama ilikuwa kwa hiyo advert notice hiyo. Hii program ulielezewa ina work vipi, inafanyika, itakuwa ina operate aje?
Hiyo program katika ile hali nimeweza kuifuatilia ama vile nimeweza kuiengage directly. Baada hiyo ilikuwa kwamba unajilipia school fees. Lakini kulikuwa na kama utapeli ndani juu sababu kwa barua ile yenye ya kwamba mtoto aliweza kupata iliandikwa kwa kwamba scholarship. Hiyo barua ya
Nataka uelewe swali yangu.
No, Your Honor, the letter doesn't have anything on scholarships. This is just an acceptance letter.
You know, I'm doing my examination on the issue of scholarship, which he asked the witness.
iko ndani.
Yes. Unasema advertisement haiko imeelezea scholarship.
Correct.
Mlielezwa mtakuwa mnalipa pesa vipi? Hiyo ndio swali nauliza.
Tulikuwa tumeambiwa kwamba ile pesa yote yenye tuliambiwa tunalipa cash through that account, na pesa yote that I was supposed to pay ilikuwa 1,281,000. So I paid 1,277,000. The only remaining amount ambayo sikuweza kulipa ni pesa ya COVID, ilikuwa shilingi 5,000.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo unaelezea koti ni wazazi mlikuwa mnalipa hii pesa.
Correct.
Mlielezwa mlipe hiyo pesa.
Yes.
Okay. Unaweza jua signatories wa hiyo trust fund yenye ulikuwa umeulizwa?
Yes, according to the deed ambayo niliweza kuaccess through KCB ama through court order, ilikuwa signatories wa Meshack Rono, somebody Maritim.
Are you okay with that?
No, it never arose. In fact, I'm asking my colleague whether anybody
Okay.
You know, it arose.
asked on any signatories. I was asking, no, I asked specifically whether anyone he deposited money in a personal account.
They asked the issue on the signatories, you know.
And I repeated that question so many times, if I remember. So for any signatory to arise, I think that is a new question.
Yes.
And unless my learned friend wants to make an application to record the witness and start afresh.
No, Your Honor, I believe counsel asked on the issue of signatories when he was asking on whether he paid money directly to Meshack Rono.
No, I never.
And that's why I'm coming up on that. Maybe the court can give us direction. But
The issue of the trust did not arise.
yes.
The issue of trust did not arise, I'm sure of that.
I think if I may clarify, it is actually the witness who talked about signatories, but counsel was specific on whether the money was paid to the first or second accused person's
Kuna wakati wakili alikuuliza kuhusu trust fund.
Yes. And so it is not on record.
account. Yes.
Okay, I stand directed, Your Honor, if it is not on record. That will be all for this witness. The third witness, Your Honor, informed the IO that she's attending to a sick child. She'll therefore not be able to attend court today. For those reasons, Your Honor, I kindly pray that the matter be adjourned to tomorrow. Possibly we might be having 4 or 5 witnesses to proceed tomorrow, Your Honor.
Do not have serious objection, but my concern is now it appears that we will be taking advantage of the day-to-day hearing of the case, not to make steps, Your Honor, because I am a bit challenged. If I am to oppose this adjournment, I know the matter is coming up for tomorrow. So my plea to court and the prosecution is that we make maximum use of the days you take, Your Honor. So tomorrow, I believe if we attend 5 witnesses, to be fair, and Thursday another 5, so that we take steps.
Kilingi.
Your Honor, whereas I sympathize the prosecution, the ability to procure witnesses, I believe that the main reason why you gave us 4 days the last time we were here in December was to ensure that this matter, being a matter of great public interest, proceeds to its logical conclusion within a reasonable time. So far, Your Honor, for the 2 days that we've been here, we've only had 3 witnesses. Ordinarily, we would have been able to have about 8 witnesses. Just to sound what my colleague has said, would be very, very grateful, Your Honor, if at least we're able to reach, at the very minimum, the remaining 8 witnesses for the next 2 days, so that we make a good progress, because I know getting dates, it's not very easy. It is rare to get 4 dates in a whole week. And considering that both counsels and the accused persons have some other things to do. So we do pray and request the prosecution to at least supply witnesses for us to be able to progress with the matter.
So the prosecution undertake to avail the witnesses tomorrow. Do you have any hurdle? Are you facing any hurdle the court can help?
No, we believe we can manage to get witnesses tomorrow. They are in constant communication with the investigating officers. We'll try our best to avail the witnesses.
So can you stand up? The accused persons hearing proceeds tomorrow, 12th of March. So we rise.
Sasa unaona wakili wameanza kelele, mtuletee ushahidi.